Kamati ya ulinzi na usalama ambayo iliongozwa na Mkuu wa Wilaya ya Mpanda Jamila Yusuph imewatembelea wakulima waliochomewa tumbaku katika kijiji cha Mtambo kilichopo Halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi na kuahidi kulifanyia kazi swala hilo ili kubaini wale wote waliohusika na uchomaji wa tumbaku hiyo. Kabla ya kutoa maelekezo ya serikali, Jamila aliwapa nafasi wahanga wa tukio hilo kuelezea kitendo walichofanyiwa na endapo walibahatika kuwatambua watu waliohusika na uchomaji wa tumbaku hiyo.
Kufika pale ndio moshi nikaona umu pote ni moshi tupu. Kuangalia hivi ili bani limeisha nani? Limeisha lipuka na moto. Tukawa tunaokoa matumbaku mule, mengine yaliungulia mule, ya baadhi tumeokoa na moto, na huyu mama kawa na moto umemunguza sijui mgongoni na mkononi.
Walipofika kambini waliuliza, hii kambi ni ya nani? Kwa sababu kuna vijana walikuwa wanasuka tumbaku pale. Akasema mimi ndio mhusika. Unaitwa nani? Naitwa Paulo. Haya, ingiza hii tumbaku ndani ya bani. Nikainama na vijana tulikuwa nao tukaanza kuingiza tumbaku ndani ya bani. Ila kitendo cha kuinama nikaanza kushambuliwa na kipigo. Nipigwa, nimepigwa, nimepigwa. Huko naingiza nashutishwa kuingiza hivyo hivyo. Nikiinama, nikiinuka napigwa naingiza. Wakasema haya, tuchome bani. Akaniambia choma bani. Nikaeleza wazee, nawaombeni samahani. Hili bani, hizi bani msichome, kwa sababu mkichoma hili bani mmeniua kabisa. Nina deni ya pembejeo ambazo ni za serikali. Nina madeni ambao mengine unakuta unapoendesha kilimo kuna mambo mengine unafanya. Nisameheni bure. Nilipiga magoti hadi mbele yao, lakini sikueleweka.
Akanipiga kofi kwanza, akanipiga banzi, nikasema hapa sasa inabidi sasa na mimi niangalie watu wachome bani langu na tumbaku yote kweli. Mimi nizidi kung'ang'ania hapa, mwisho atakuja kufanyaje? Kunivunja mguu, nikose mali yangu ambayo ilinileta huko, afu nikose na uzima. Mimi ikabidi nikimbie, nikaenda hivi.
Afisa ardhi Halmashauri ya Nsimbo Damas Ngasa pamoja na mhifadhi misitu mkoa wa Katavi Baraka Abdalla wamesema wakulima hao wamevamia eneo la hifadhi.
Hili eneo ni eneo la hifadhi, sio eneo la kijiji, lakini pia halipo kwenye makazi yale ya Katumba. Mpaka wa vijiji tumeuacha mbali sana. Pale unapoanza kigongo kile kitoka kijijini nani Ulwila, unapoanza kile mlima ule ndo mpaka wa vijiji unaishia kule. Kwa hiyo tunapokuja huku ni eneo la hifadhi. Na kwa hapa makazi ya Katumba yako mbali sana, kwa sababu hata kijiji cha Nzaga au Mtambo maanake ni huku zaidi ya hata kilomita 5 zinaweza zikafika ukipita kwa huku, lakini ukizunguka huku ni mbali zaidi. Kwa hiyo huku ni ndani ya hifadhi na inaenda moja kwa moja mpaka kwenda kuungana na pori la akiba la Ugara ambao ni msitu wa hifadhi wa North East Mpanda.
Lakini sisi kwa upande wetu kama TFS toka mwaka 2021 baada ya kutokea sintofahamu ndani ya wizara, taasisi za ndani ya wizara, hakuna operation yoyote ambayo tulishawahi kufanya huko.
Na hapa Jamila anatoa maelekezo ya serikali ambapo amesema kufikia Juni 30 mwaka huu mazao yote yaliyolimwa katika eneo hilo yao yamevunwa na kuhakikisha wanaondoka katika eneo hilo.
Baada ya kufika na maelezo ambayo yametolewa hapa, mimi pamoja na wenzangu tumeona hali halisi. Kwa hiyo la kwanza niwaeleze kwamba jambo hili serikali tutalifanyia kazi. Kwa maelezo ambayo yametolewa hapa na mazingira ambayo tumeyaona huku, niwaahidi muwe na imani na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, muwe na imani na serikali yetu ngazi ya wilaya. Jambo hili tutalifanyia kazi na kisha tutawaleteni majibu. Tumeona tutoe muda ili hawa wananchi waweze kutoa haya mazao yao huku, na huku kuna zaidi ya zao la tumbaku, kuna mahindi kama tulivyoona na mazao mengine, mihogo. Kwa hiyo natoa muda hadi kufika tarehe 30 mwezi wa 6, wananchi wote ambao wamelima ndani ya eneo ile la hifadhi wawe wametoa mazao, na TFS wafanye kazi ya kuwabaini wananchi wote ambao wamelima kwenye ile eneo la hifadhi. Pamoja na kubaini, tuendelee pia kutoa elimu kwa wananchi wetu kuto kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa kwa mujibu wa sheria.
Aidha, wakulima hao wameiomba serikali kuwaongezea maeneo ya kulima huku wakitoa shukurani kwa mkuu wa wilaya kwa kutumia busara ya kuwapa muda wa kuvuna tumbaku na mazao mengine yaliyobaki katika eneo hilo. Neema Huseni, Nipashe Digital.